Pale tuna agizo. Kama una Biblia yako waweza kufuatilia ili uweze kuona ili sio agizo la Dorcas, ili ni agizo la Bwana mwenyewe akituagiza tumwabudu kupitia matendo yetu ya huruma kwa kutoa vile ambavyo ni vyetu kwa hiari kwa ajili ya wahitaji na watu walio katika uhitaji wa hivyo vitu. Mathayo sura 25 mstari wa 34, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini uzima mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona una mgeni u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo tunalokwenda kulifanya leo hii kupitia kapu la Dorcas, sio tendo la kutenda kwa ajili ya wale tunaowapelekea magerezani tu au walio wahitaji tu, lakini tunamtendea Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtendea Yesu mwenyewe. Kwa sababu ya muda sasa, ningependa wale walio na vitu, fedha kama umekuja nayo, kama una vitu umekuja navyo, kuna kapu liliko pale. Kama ni fedha, basi kuna masanduku yako hapo ya kuwekea hizo fedha. Lakini vitu vinavyotakiwa kwa uaminifu kabisa, kiongozi wa Dorcas ameviorodhesha hapa, takriban vitu kama 11 hivi. Nyembe pea 100 zinatakiwa, sabuni mche 25 inatakiwa, nyembe dazani 10 zinatakiwa, ambavyo nafikiri ni nyembe pea ndio hizo dazani 10 hizo, peni box 2, kaunta buku 20, maji katoni 10, nguo kutoka kwa Dorcas, nafikiri Dorcas wanazo hizi, vitabu 100 vya maneno ya matumaini. Vitabu mia ngapi? Vinauzwa shilingi 3,000 tu. Vinatakiwa. Miswaki dazani 10, dawa za meno dazani 10. Kwa hiyo wewe utaona na kupiga mahesabu unaweka wapi na unachangia kipi kwa ajili ya kumdhihirisha Yesu Kristo kupitia huruma yako ya utakayomhurumia yule aliyoko gerezani ambaye ni muhitaji. Basi kwa haraka zaidi, bila kuongeza fungu lingine wala bila wimbo wa wito kutoka kwa Dorcas, inuka mmoja mmoja ili ulete mahitaji yanayotakiwa hapo. Bwana akubariki sana. Tatoa dakika 5 kwa ajili ya hilo zoezi.
Basi tunamshukuru Mungu kwa moyo wenu wa kujitoa kwa ajili ya wahitaji, na tuombe kwa ajili ya tendo hili la huruma. Baba yetu wa mbinguni na rafiki yetu, watoto wako wametoa sio kwa sababu wana vingi, ila wametoa kwa sababu wanataka kukuhudumia, na wamegundua kwamba wakihudumia wanadamu wenzao wamekuhudumia wewe, kwa sababu wewe ndio chanzo cha mibaraka yao. Ninaomba kila aliyemhurumia maskini yule, Baba, awe amekukopesha wewe, ukamlipe kwa wakati wako. Na katika ibada ya mchana wa leo, ninaomba utufundishe, utuhubirie, ili yale utakaotuelekeza nasi tukayatafsiri katika vitendo. Nami nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Basi karibuni katika ibada ya mchana huu wa leo, na tuna ibada fupi kabisa katika wasilisho hili la mchana huu wa leo yenye kichwa cha somo kinachosema ushindi kupitia damu, neno na kifo. Ushindi kupitia damu, neno na kifo. Na fungu letu kiongozi kama lilivyokwisha kusomwa na mtumishi wa Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 11, Bwana anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Kitabu cha Ufunuo kina sura 22. Na katika hii sura ya kitabu cha Ufunuo, sura hii ya 12 ni sura ambayo ipo katikati ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kama nilivyokwisha kueleza kina sura 22, kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo inatengeneza nusu ya kitabu hichi ni kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka ile ya 11. Na sehemu ya pili ni Ufunuo sura ya 12 mpaka 22. Sasa hii sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mpaka ya 11 inaelezea jinsi kanisa lilivyopitia magumu katika ulimwengu wenye uadui katika historia yake yote. Hiyo ni sehemu ya kwanza, inaelezea mapito ya kanisa. Mapito ya kanisa inaelezea kutoka Eden likasafiri mpaka mitume, likasafiri mpaka wakati huo unaoelezewa kwenye kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya 11. Lakini sehemu ya pili ambayo inaanzia kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mpaka ule mstari wa 22, sehemu hii inaelezea zaidi wakati wa mwisho na matukio ya mwisho kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kifupi, sehemu ya kwanza inaelezea historia ya kanisa. Sehemu ya pili inatuleta katika matukio yanayoendelea na yaliyokuwa yakiendelea tokea zamani kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa ukija kwenye kitabu hiki cha Ufunuo sura hii ya 12, ambapo ndipo nataka tujikite zaidi na tuelewe zaidi kwa nini Yesu Kristo alimuonyesha matukio yaliyotokea yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 Yohana akiwa kwenye kisiwa kile cha Patmo. Kitabu hichi cha Ufunuo sura ya 12 inaelezea yaliyomo kwenye gombo ambalo tayari lilikwisha kufunuliwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Kwa hiyo ni kama inaelezea yale yaliyoanzia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya ile ya 10, Mungu akitufunulia yanayotokea na yanayotokea siku hizi za mwisho, ili tusiwe na mshangao yakitokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huu ni upendo wa Mungu kwetu wa Kristo huu wa Kristo wa leo wa karne hii ya 21. Mungu akimfunulia Yohana ili kutueleza yale ambayo yanatokea hivi leo, tusiwe na mshangao. Unapoona vita ikitokea usishangae, mtakatifu wa Bwana.
Njaa ikitokea usishangae, mtakatifu wa Bwana. Ajali ikitokea mtu anapiga selfie badala ya kwenda kusaidia wahanga wa ajali, usishangae, yalikwisha kutabiriwa hayo. Haleluya. Kwa hiyo ndiyo maana ya kitabu cha sura ya Ufunuo sura hii ya 12. Na kuna matukio kama manne ama matatu yaliyoelezewa kwenye kitabu cha Ufunuo, au inaweza kusema kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6, inaelezea shetani anajaribu kumuua Kristo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 6 inatufafanulia jinsi gani shetani alivyokuwa na hasira na Yesu Kristo akajaribu kumuua, inaelezea. Utafuatilia hapo. Jambo la pili, inaelezea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12, kinaelezea shetani na malaika zake kufukuzwa kutoka mbinguni. Sababu inaanza kulikuwa na vita mbinguni, inaendelea mpaka hapo chini. Lakini kimsingi Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12 kama sehemu kuu ya pili inaelezea jinsi ambavyo shetani na malaika zake walifukuzwa kutoka mbinguni. Sehemu ya tatu ni Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13 mpaka wa 17, inaelezea shetani anajaribu kuliangamiza kanisa. Haleluya. Sura ya 12 ya kitabu cha Ufunuo ni sura muhimu sana. Ni sura muhimu sana ambayo imejengwa katika msingi wa kukuza imani ya Mkristo anayemngoja Yesu Kristo kurejea mara ya pili kwa kufunua mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho au nyuma ya pazia. Kwa hiyo tunafunuliwa kile ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Nini kinaendelea kinachoonekana kwenye macho yetu, ili tusije tukashangaa chanzo cha haya yote ni nini. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sura ya 12 hakiko pale ili kukutishia, ili kukuogopesha, ili kukukatisha tamaa. Kiko pale ili kukusaidia, kunisaidia kuelewa mapenzi ya Mungu kwako na kwangu, ili uweze kusimama imara katika imani yako, upate ile ramani thabiti iliyojikita katika kumgoja Yesu Kristo kurejea mara ya pili. Na kitabu hichi cha Ufunuo kinatambulishwa na ishara kuu nne. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kinatambulishwa na ishara kuu nne. Ya kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 tunaona kuna ishara ya mwanamke. Hii ni lugha picha ikielezea kanisa. Lakini ishara ya pili ni mtoto wa kiume ambaye alikuwa tayari katika kuzaliwa, na joka akaja karibu yake yule mwanamke anayetaka kuzaa ili amuue au ammeze yule mtoto, na ikimaanisha mtoto wa kiume huyu ni Yesu mwenyewe. Lakini ishara ya tatu ni joka jekundu, ikimaanisha shetani mwenyewe. Na ishara ya nne ikielezea Mikaeli na malaika zake, yani Yesu na malaika zake wakipigana vita dhidi ya uasi wa shetani kule mbinguni. Lakini ya tano, ishara ya tano ni nyikani, ikielezea baada ya yule mwanamke kuwa ametishiwa na shetani na kuteswa sana, na akakimbilia nyikani alishwe katika siku 1260 au miaka 1260 iliyoanza mwaka 538 na ikaishia mwaka 1798, ndio zinakamilika siku 1260. Haleluya. Na hii utakumbuka tu kwa wale mliosoma historia, Christopher Columbus akiwa anafanya utafiti wa maeneo mapya ya uwekezaji kutoka Ulaya, kwa sababu kipindi hicho Ulaya ndio ilianza kuwa na viwanda, walihitaji raw materials, kwa hiyo walihitaji kupata maeneo mapya ya kuweza ya kupata raw materials au malighafi zinazohitajika viwandani, na akagundua Amerika ya Kaskazini. Tunaona baada ya kurejesha taarifa hizo Ulaya, Wakristo wengi waliokuwa wakiishi maisha ya mateso, kwa sababu ya Uprotestanti waliokuwa nao dhidi ya kanisa la Kirumi, walikimbilia wengi nyikani au Amerika ya Kusini. Na ndipo Amerika ya Kusini 1776 ikaanzisha uhuru wa dini, serikali na ikatenganisha serikali na dini katika katiba yao. Na hata sisi Tanzania tumeadapt hiyo, tunaitumia kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali na dini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kanisa likaenda kule likawa na uhuru wa kuweza kumwabudu Mungu kwa uhuru zaidi. Sasa mada kuu katika kitabu cha Ufunuo sura hii ya 12, mada kuu ni vita kati ya wema na uovu. Wapendwa, kuna vita kati ya wema na uovu inayoendelea. Na vita hii imezungumziwa vizuri katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ikitufungulia pazia tuone kuwa mambo yanayotokea duniani kama mateso, dini za uongo, vita, njaa, mauaji, matetemeko ya ardhi, magonjwa, ndoa za jinsia moja, tamaa ya fedha, tamaa ya mamlaka, na yote tunayoyaona haya, tuelewe watakatifu wa Bwana ni vita. Na vita nyingine, mzee wangu wa kanisa, ni ulaji wa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni vita ambayo tunatakiwa tuishinde. Na vita nyingi zilizopo, chanzo chake ni katika hii vita ya wema na uovu. Nguvu mbili zinakinzana, Mungu pamoja na Ibilisi, na wote hawa wawili wana jambo lao. Na wewe na mimi ni muhimu kujua kabisa, kwa kifupi, ni muhimu kujua kabisa vita hii kati ya wema na uovu ni vita inayopiganwa ikiwa upande mmoja tayari umeshashindwa. Yaani ni vita inayopiganwa ya wema na uovu, lakini upande mmoja umeshashindwa. Na umeshindwaje? Umeshashindwa kwa ufufuo wa Yesu Kristo pale msalabani. Yaani Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, kufufuka kwake ni ushindi dhidi ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tupo katika hiyo vita. Yaani hii vita haipigwani tu kutoka from a thin air. Inapiganwa katika mawazo yetu, katika maamuzi tunayoyafanya, ndio udhihirisho wa ushindi wa upande ambao tumechukua hatua kuufuata. Yaani nilete katika usikivu wenu, vijana mpo wengi ndani ya kanisa. Yaani ningesema kama ni mechi, ningesema kama ni dabi, yaani ni mechi kati ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na nini na Yanga, ikipiganwa, ikichezwa pale kwenye dimba la Mkapa. Kwa hiyo Simba wanapochukua mpira na kupeleka golini na kushindwa, Yanga wanapopeleka na kufunga, maana Yanga wamefanyaje? Yanga wamefanyaje? Na Simba wamefanyaje? Wanajitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukileta kwenye muktadha wa somo letu la leo, ni vita inayopiganwa kwenye vichwa vyetu hapa, katika mawazo, katika utashi. Haipigani kwa kuingia ndani ya vichwa vyetu, inapiganwa kwa kuletewa suggestions, unaletewa ideas, unaletewa, shetani anaweza kukuletewa, mwanangu, unaiona ile piska ilivyokaa pale, kwanza ilivyokaa tu, umeiona ilivyokaa, unasemaje? Hebu piga hatua usogee. Ukipiga hatua kusogea na ukazungumza na mkaishia kufanya kile kitendo, tayari shetani amefanyaje? Ameshinda. Lakini sauti nyingine ikikwambia, haifai, wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni, hauwezi kufanya hicho kabla ya, na ukatii, maana yake upande wa wema umeshinda. Kwa kifupi, hiyo ndio vita tunayopigana. Na Paulo anaifafanua vizuri kiroho, anasema vita yetu sio ya damu na nyama, bali dhidi ya roho zilizoasi, zenye nguvu, zenye mamlaka, ambazo zinapigana na Yesu Kristo kupitia wafuasi wake, yani mimi na wewe. Sasa lengo la Yohana katika Ufunuo sura ya 12 Ni ili kututia moyo waumini wa karne ya 21 tunaopitia adha mbalimbali kupitia vita hii inayopiganwa ya wema na uovu. Kututia moyo kwamba japo vita hii inapiganwa, Kristo ameshinda. Na kututia moyo kwamba Mungu anajua, Mungu analinda, na mwishowe atathibitisha mwishoni kupitia ushindi wake watu wake ni akina nani. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 iko pale kutuonyesha aina ya vita tunayopigana na inapiganwaje na silaha zake ni nini, na ikitutia moyo kwamba sisi tunapigana kutokea kwenye ushindi. Hatupigani kutafuta ushindi. Tunapigana kutokea kwenye ushindi kwa sababu vita yenyewe kiongozi wetu tayari amekushatushindia. Sasa sisi tuna sehemu gani kwenye hii vita? Sehemu yetu ni kuchagua upande. Hiyo ndio sehemu yetu tulionayo kwenye hii vita. Je, unapigania upande gani? Upande ulioshindwa au upande ulioshinda? Ndio sehemu yetu kuu, kufanya maamuzi. Kwa hiyo sura ya Ufunuo sura ya 12 imeletwa ili tuonyeshwe kutusaidia kuweza kufanya maamuzi ya kumchagua Yesu Kristo kwa sababu ameshinda tayari. Haleluya. Ufunuo sura ya 12 ni sura inayotuonyesha kile kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho nyuma ya pazia. Inaonyesha kuwa vita ni kubwa zaidi ya dunia yenyewe tunayoishi. It's a cosmic war. Ushindi ni wa Kristo na kanisa kazi yake ni kuwa mwaminifu mpaka kufa. Kanisa ni wewe na mimi. Ushindi ni wa Kristo. Uaminifu ni wa kwetu. Sio tu wa kawaida, ni uaminifu mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo hakiko pale kwa ajili ya kukuchanganya akili. Kiko pale kwa ajili ya kufunua yaliyoko nyuma ya pazia, ili Mkristo uweze kuchagua vyema. Yaani ni sawasawa tu unafundishwa miaka 4 hesabu, alafu wiki moja ya mitihani kuna mtihani wa hesabu, na ule mtihani wa hesabu unatakiwa ufanye choice ya selection ya maswali ya kufanya ili ufaulu. Ndio kinachofanya kitabu cha Ufunuo sura hii ya 12, ili uwe na uchaguzi, uweze kuamua vyema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki kutuacha tuning'inie hewani. Ametuletea taarifa ya kinachoendelea ili tuweze kusimama imara, tuweze kufanya maamuzi. Ushindi kupitia damu, neno na kifo. Sasa katika kufuatilia ni namna gani tunaweza tukashinda kupitia damu, neno na kifo, Roho Mtakatifu akanipeleka katika nukuu mbalimbali za Ellen G. White ambazo zinatuelekeza ni namna gani tunaweza kushinda vita hii kama wapiganaji wenza pamoja na Yesu ambaye amekwisha kushinda. Kafuatilia kile kitabu kinachosema You Shall Receive Power, au mtapokea nguvu. Ellen G. White hapa anatoa mapendekezo manne ambayo yatakusaidia na yatanisaidia kuweza kuishinda hii vita kupitia damu, neno na kifo. Lakini sikuishia hapo tu, nikaenda kwa wataalamu wa teolojia kutoka kwenye chuo chetu kikuu cha Andrews pale Marekani kuweza kuchambua wanaelezeaje kuhusu fungu hili kutokana na kile walichojifunza maandiko kihistoria, walichojifunza maandiko kiteolojia, walichojifunza maandiko kulingana na muktadha wa kinachoendelea leo hii kama inavyoelezea kitabu cha Ufunuo sura hii ya 12. Ellen G. White, You Shall Receive Power, au mtapokea nguvu, anasema jambo la kwanza, vita Anasema ushindi kupitia damu, neno na kifo, si kwa nguvu za kibinadamu. Yaani vita hii inayopiganwa hatuwezi kuipigana kwa nguvu zetu wenyewe. Ni kama tu ile lesoni tuliojifunza juu ya Samsoni ambaye yeye alitumia nguvu zake kuushinda uovu. Kwa hiyo hapa tunashauriwa sisi hatuwezi kuishinda vita hii kwa nguvu zetu wenyewe, kwa sababu adui ana nguvu kuliko sisi. Adui ana nguvu kuliko, hatuwezi kuishinda hii vita. Jamani watakatifu wa Bwana, tupo katika vita ya wema na nini? Na hii vita ya wema na uovu itaamua tu mustakabali wa maisha yako, aidha umilele, aidha uzima wa milele au kifo cha milele, ukisikiliza na kufanya maamuzi na kufuata kile ambacho Mungu ameelekeza ili tuweze kuishinda hii vita. Sio swala la maigizo. Yaani vita hii sio swala la maigizo. Ni vita halisi inayopigana kwenye ulimwengu wa kiroho, na matokeo yake yanaonekana kwenye tabia yangu, kwenye tabia yako. Hello? Hello? Ni vita ya maamuzi, watakatifu wa Mungu. Na tuko katika kipindi cha mwisho. Yaani kilichobaki sio shetani kujibadilisha awe malaika wa nuru. Kilichobaki ni injili kuhubiriwa kwa kila kiumbe, kila taifa, kila lugha, kila jamaa, ili tuelewe tuko wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi. Watu wa Mungu, natamani mnielewe kwa ukaribu zaidi. Hii it's not a drama. Sio maigizo haya ya Azam TV. Hii ni uamuzi kutoka kwako na kwangu kuishi milele au kufa milele. Ellen White anasema kwamba nguvu zetu pekee haziwezi kushinda shetani, kwa sababu Kristo alikuja na akauvaa wanadamu, akapitia tunayoyapitia na akashinda, akawa kielelezo ili tuweze kutegemea nguvu zake na kutembea katika mbinu zake za ushindi akitushindia. Hello. Jambo la pili, nguvu ya damu ya mwanakondoo. Tunashinda hii vita kupitia nguvu ya damu ya mwana kondoo. Yaani damu ya Kristo inamaanisha msamaha kamili na usalama dhidi ya mashtaka ya shetani. Yaani damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ni dhamana. Tunapodai msamaha wa dhidi ya dhambi zinazotukabili, damu ya Yesu inasimama kama wakili kututetea baada ya kutubu na kuziacha dhambi zetu zote. Haleluya. Damu ya Yesu. Sasa hawa wanaoshinda ni wakina nani? Wale wanaosali na kuwa karibu na Mungu kila siku wanashinda kwa damu hiyo. Wakorinto wanasema Yesu hajaja kumfia kila mtu ulimwenguni. Yesu amekuja kuufia ulimwengu, lakini sio kila mtu ulimwenguni. Yesu amekuja kuwafia wale ambao watakaoitikia kafara yake pale msalabani na kuamua kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kumfuata kabisa kwa uamuzi wao wa hiari. Hao ndio wanaitwa wateule. Mungu anawajua walio wake ndio, lakini Mungu haingilii uchaguzi wetu. Automatically unakuwa mteule kwa kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na maisha yangu. Ndiyo tunaweza kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo haina access kwa kila mmoja. Damu ya mwana kondoo ina access kwa wale tu waliomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Tatu. Jambo la tatu, Ellen White anapropose kuwa tayari kupitia mateso. Unapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uteseke kama yeye alivyoteseka. Sasa msasema mchungaji, unateseka vipi? Ellen White anasema ikiwa hatutakuwa tayari kupitia shida, mateso kama Kristo, hatutastahili kuketi katika kiti chake.
Maandiko yanasema wala hawakupenda maisha yao hata kufa. Maana yake ni kwamba wafuasi wa Yesu wamekubali kuteseka kwa ajili yake. Yaani maneno marahisi ni hivi, unaipenda Yanga kindakindaki na inachezwa siku ya Sabato, teseka siku hiyo, usiende uwanjani, njoo kanisani. Huko ndiko kuteseka. Haleluya. Wamesema hivi kwenye fomu, ili uimbe kwaya lazima unyoe. Teseka kwa ajili ya Kristo kufanya huduma ya uimbaji kwa kufuata sheria za kuimba kwaya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuteseka kwa ajili ya Kristo, wapo pale kijiweni wanazungumzia ushindi wa Arsenal, wewe unaingiza mada ya Yesu Kristo hata kama ni mwana Arsenal kindakindaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuteseka kwa ajili ya Kristo maana yake ni nini? Hata kama ni shemasi, umepewa ubuyu, mzee wa kanisa kapangisha mtoto mdogo anaimba kwaya ya kanisa hapa, binti kampangisha kula, mkewe hajui. Umesikia huo ubuyu, unakaa nao ndani ya moyo wako, ukimshirikisha mchungaji na wazee ili wamsaidie taratibu bila kuusambaza kwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kuteseka kunakozungumzwa hapa. Hawakupenda maisha yao mpaka kifo. Ufe katika utu wako wa tabia ya asili, ndio kinachozungumziwa hapa, ili uweze kuishi katika tabia ya kupewa ya ushindi ya Yesu Kristo. Haleluya kanisa. Jambo la nne, Ellen G. White anazungumza, anasema ushuhuda wa kivitendo. Lile neno la ushuhuda, ushuhuda wa kivitendo. Ushuhuda wa kivitendo unatusaidia vipi kuishinda vita hii? Anasema ushuhuda wa kivitendo na neno la ushuhuda ni mausia yaliyoandikwa pia na Paulo ili kutusaidia kuelewa vizuri ushuhuda wa kivitendo unakuwaje. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ushuhuda wa kivitendo, tufanywe upya nia zetu, nia zetu zifanywe upya. Yaani andiko hili linaeleza kwamba kwa kila mwenye neno la ushuhuda anaishi maisha yanayoonekana tofauti na ulimwengu kupitia matendo ya unyenyekevu na maneno. Kwa kufanya hivyo, tunaonyesha wengine kuwa tuko upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukiwa upande wa Simba au wa Yanga, tutaona tu maneno yako, tutasikia maneno yako, tutaona nguo, jezi zile unazovaa, si ndio eh? Mnyama huyu, huyu ni mnyama, huyu ni wa Jangwani, huyu is the Gunners, huyu is the Blues. Tunawajua, si ndio eh? Tunawajua jamani. Sasa kwenye Ukristo ndio hivyo. Yaani lazima tumvae Kristo atubadilishe nia zetu. Yaani kwa maneno marahisi niilete nikusogelee karibu. Yaani ni hivi, usije kanisani kabla hujapitia msalabani. Pitia msalabani kwanza ndio uje kanisani. Ndani ya kanisa kuna watu wengi ambao wamekuja kanisani moja kwa moja. Ndio watu wanakuwa mzee wa kanisa unakaa mabaraza hapo, watu wabishi. Hawajapitia msalabani hao. Pita msalabani kwanza. Ukishapita msalabani ukapewa neno, ukapewa damu ya Yesu, ukapewa ushindi wa Yesu, ukapewa Roho Mtakatifu, ukija kanisani tunamuona Yesu, sio wewe. Ukija kanisani tunamuona Yesu, sio Yanga. Ukija kanisani tunamuona Yesu, sio umbea. Ukija kanisani tunamuona Yesu. Haleluya. Ndio kinachozungumzwa hapa. Tubadilishwe nia zetu. Lakini mimi pia nikaenda ndani zaidi kufuatilia kwa hao wasomi wa teolojia ambao wamechambua pia fungu hili kwa umakini zaidi Ili tuweze kuelewa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 ina maana gani, watu wanaomshinda shetani kupitia damu, neno na kifo. Sababu mtu akisoma Ufunuo anaogopa, anasema sasa hii itakuwaje? Kufa kabisa. Kufa ndio unaweza ukafa physically au ukaua tabia zako za dhambi. Lakini kwa muktadha wa somo la leo tunasisitizwa tuue tabia zetu za dhambi. Lakini ikifikia wakati wa kufa kwa ajili ya Yesu Kristo, tufe tukifanya maamuzi tukiwa tumemchagua Yesu Kristo kufa kwa sababu Yesu anasema heri wafu wafao kwa Bwana hata sasa. Haleluya. Chambuzi mmoja wa masuala ya kiteolojia anaitwa Ranko Stefanovic anasema mambo matatu. Jambo la kwanza anasema kushindwa kisheria kwa mshtaki. Katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 ameichambua akasema shetani hapa anashindwa na wale walio na ushuhuda wa neno la Mungu, kwa maana ya kushindwa kwa maana ya shetani kushindwa kisheria dhidi ya yale mashtaka. Anashindwaje kisheria? Yaani shetani anashindwaje kisheria dhidi ya mashtaka anayotushtaki kila siku? Ranko anasema damu ya mwanakondoo ndiyo hoja inayomnyamazisha shetani. Hello? Damu ya mwanakondoo iliyomwagika pale msalabani inamnyima shetani uwezo wa kupeleka mashtaka yetu kwa Mungu. Haleluya! Yaani ni hivi, kale kadhambi kanako kusumbua kufanya maamuzi dhidi ya Yesu au shetani. Kale kadhambi kanako kusumbua kale, ukikatubu damu ya Yesu inakuwa ni wakili kwako, anasimama kama mtetezi wako kisheria kukutetea dhidi ya mashutumu ya nani? Ya shetani. Kama kuna wanasheria nafikiri hiyo wataielewa vizuri hapo. Haleluya. Katika muktadha wa kimahakama sasa, damu ya Yesu ni utetezi thabiti. Kwa sababu Kristo alikufa badala yetu, shetani hana tena haki ya kutushtaki mbele ya Mungu. Ranko Stefanovic anasema hilo kwamba damu ya Yesu Kristo inamshinda, inamnyima haki ya kisheria shetani kutushtaki. Hello. Kwa nawatia moyo watu wa Mungu ambao unaimba ule wimbo dhambi zangu ni kama mchanga wa bahari, kwamba mimi kati ya wenye dhambi mimi ndio mkuu wao. Yaani unajimwambafai kati ya wenye dhambi wote, nikiangalia mimi ndio mkuu wao, mimi ndio bosi wao, mimi ndio mkuu. Kama unajitia moyo kwenye hilo, sikia kwamba shetani hana mamlaka ya kisheria kutushtaki kama tutakuwa tumetubu zile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili analopropose hapa Ranko Stefanovic anasema ushuhuda wa neno kupitia matendo. Tunamshinda mnyama kupitia ushuhuda wa neno kupitia nini? Matendo. Neno ushuhuda katika tafsiri ya Kigiriki, neno ushuhuda ni martyria, wazungu wanasema martyr au ufiadini. Ufiadini ni kuhubiri wazi Injili na kusimamia kweli ya Biblia hata kama inapingana na uongo wa shetani. Huo ndio ufiadini. Inaanzia hapo. Kuihubiri Injili. Kwa kifupi, kuihubiri Injili kupitia mtindo wa nini? Wa maisha. Maneno, ulaji wako, uvaaji wako, matendo yako, ndio anachozungumza hapa Ranko Stefanovic. Na huo ndio ushindi dhidi ya mashutumu ya shetani. Jambo la tatu, Stefanovic anasema kutokupenda maisha hadi kifo kwa ajili ya Injili. Anazungumza nini hapa? Anasema kwamba kifo cha shahidi ni ushindi wa mwisho. Kuwa tayari kufa kwa ajili ya imani ni njia ya mwisho ya kumshinda joka. Kuwa tayari kufa kwa ajili ya imani ni njia ya mwisho ya muumini ya kumshinda joka. Kwa nini? Kwa sababu kwa macho ya ulimwengu kufa kwa ajili ya Injili inaonekana ni upuuzi, lakini kwa ufunuo ni ushindi. Haleluya! Tunashinda Kupitia kifo. Yaani kwa maneno marahisi, Yesu aliwaambia kwamba ili mbegu yote shambani ni lazima ife kwanza, ndipo ifanyaje yote. Ili sisi na tabia zetu, ili tuweze kupokea tabia za Yesu Kristo, lazima tuue tabia zetu za mazoea ya dhambi ili tupokee tabia ya Kristo. Hapo ndipo tunaweza kupokea ushindi. Mstari wa 11 huu unatuonyesha kwamba wakati waumini hawachagui kuokoa maisha yao kwa kumkana Mungu, wanavunja silaha ya mwisho ya shetani ambayo ni hofu ya kifo. Silaha ya mwisho kabisa ya shetani katika hii vita ya wema na uovu ni kifo. Wengi tunaogopa kifo. Hata wazee wa miaka 80 hapa, miaka 90 hapa, akitokea mtu amekuja na bunduki hapa, anasema wanaompokea Yesu Kristo wakae, waliomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wakae upande huu, na wanaosema Yesu hatumtaki wakae upande huu. Kashika bunduki hapa, tutaona vituko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana huu wa leo tunapewa wito wa kufanya maamuzi ya kumshinda shetani kupitia damu, neno na kifo. Bila ya hivi vitatu, kwa mujibu wa kitabu, kwa muktadha wa kitabu cha Ufunuo sura ya 11, hakuna ushindi. Na Wafilipi anatutia moyo akisema, Filipi sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mchana wa leo tunaalikwa tuue tabia zetu zinazotukwamisha tusiishi maisha matakatifu ambayo yatatusaidia kuweza kuurithi uzima wa milele. Ndipo tunaweza kuishinda hii vita ya wema na uovu. Tunaweza kushinda choyo, tunaweza kushinda usengenyaji, tunaweza kushinda zinaa, tunaweza kushinda uzinzi, tunaweza kushinda kujipenda nafsi, tunaweza kushinda kuchukua rushwa, tunaweza kushinda kila aina ya dhambi kama tutaamua kujikabidhi mikononi mwake Yesu Kristo pekee. Kwa wito huu mchana wa leo, wakati waaminifu, I don't know, yes? Waaminifu, ha? Wakati waaminifu wanakuja hapa mbele, nipende kutoa wito mwingine. Kama unasema kwamba mimi nimeelewa somo hili la mchana huu wa leo, lakini pia kupitia mahubiri ya Njombe Net Event nimeweza kupata mambo ambayo yamenishawishi kuweza kumpa Yesu maisha yangu. Kama unasema hivyo, wakati kwaya pia inakuja, wewe pia njoo pamoja na kwaya. Kama uko hapa unasema kwamba natamani kuyakabidhi maisha yangu kwa Yesu Kristo, natamani kushinda vita hii kupitia damu, kupitia neno, kupitia kifo, na ushindi utoke kwa Yesu Kristo. Kama ni nia yako, kama ni hoja yako ya msingi, wakati waaminifu wanakuja hapa, wewe nawe piga hatua, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele hapa, ili kwa sababu leo ni siku maalum pia ya ubatizo mkubwa sana ambao unakuja mbele yetu. Watakatifu wa Bwana, nataka niwatie moyo kukuambia tu, hii vita sio maigizo, hii ni vita halisi. Hii ni vita halisi. Ni kweli kuna wengine wanakuja kanisani kumwabudu Mungu genuinely, lakini kuna wengine wamekuja kanisani kwa ajili ya kupata watu wa kuwazika. That is sad. Wamekuja kanisani kupata watu wa kuwazika, wamekuja kupata wachumba, wamekuja kupata connection. Wamekuja kupata ili waonekane ni wastaarabu. Usiwe kama hao. Wewe mpe Yesu maisha yako kwa uthabiti zaidi ili uweze kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo injili yenyewe. Waaminifu wako hapa kwa ajili ya kutusogeza kwa Yesu Kristo. Na mara baada ya wimbo huu tutasimama na kuweza kupata ombi la mwisho. Karibuni watakatifu wa Bwana. Na wakati wanaimba, kama kuna wengine wanahitaji ubatizo, wewe piga hatua tu taratibu. Piga hatua. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi, watu wa Mungu. Yaani haihitaji ujue mwanzo mpaka Ufunuo ndipo umpe Yesu Kristo maisha yako. Kinachohitajika tu ni utayari wako.
Kinachohitajika tu ni kujitoa kwako, ni kujitoa tu kwako. Karibuni, wakati wimbo unaimba, wewe piga hatua. Yaani hauhitaji mafungu mengi sana ili uweze kumpa Yesu maisha, kwa sababu Yesu yuko tayari kashayatoa maisha yake. Wakati kwaya inaimba, wewe piga hatua mwenyewe, kwa sababu haya ni maisha yako na haya ni maamuzi juu ya uzima au mauti.
Kabeba ndoto zangu mikononi mwake, anajua safari yangu niliyo nayo.
Piga hatua, njoo mbele. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana mtu wa Mungu.
Kabeba ndoto zangu mikononi mwake, anajua safari yangu niliyo nayo.
Mr. Samuel, barikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Tembea, njoo mbele.
Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyo nayo. Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyo nayo. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Barikiwa sana. Barikiwa, barikiwa.
Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Njoo umpe Yesu maisha yako. Muda ndio huu. Muda ndio huu. Mungu anajua unayoyapitia kama kwaya inavyoimba. Wewe piga hatua, usiulize maswali, sikiliza hiyo sauti ndani yako. Yaani usisubiri mafungu mengi kutoka Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Rudia hiyo chorus, rudia hiyo chorus. Nyie rudieni tu hiyo chorus, rudieni hiyo chorus. Kuna watu wengi sana bado wanasikiliza sauti ya upande wa pili. Hii ni vita. Hicho kinachoendelea ndani yako ni vita. Fanya maamuzi sasa hivi, kwa sababu Yesu anakungoja pale akupe mianzo mipya. Hili ni swala la ushindi. Simama, njoo. Usiseme muda hujafika. Muda ndio sasa.
Ndoto zangu mikononi mwake, anajua safari yangu niliyo nayo.
Dakika 5 tunatoa. Dakika 5 tunatoa kama za wewe kuendelea kujishauri. Piga hatua.
Kabeba ndoto zangu mikononi mwake, anajua safari yangu niliyo nayo. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Bado tunangoja kwa sababu tunataka ufanye maamuzi.
Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Na wakati wa kufanya maamuzi ndio sasa. Bwana bado anasii, dakika 4 zimebaki. Dakika 4 zimebaki, Bwana anasii. Piga hatua, njoo mbele, zungumza na jirani yako, muulize, je, umebatizwa? Umempa Yesu maisha yako? Dakika 3 zimebaki.
Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyo nayo.
Piga hatua, muda ndio sasa. Usijione ni kijana sana, bado unaweza.
Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyo nayo.
Haujui kesho kutatokea nini. Usiseme bado.
Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu
Usiseme bado. Muda ndio sasa. Hatujui anarudi lini.
Piga hatua, njoo mbele, Yesu anaku. Hili sio swala la wazazi wanasema nini, sio swala la mke anasema nini, sio swala la mume anasema nini, ni swala la Yesu anasema nini juu ya mustakabali wa maisha yako. Vita hii haina huruma ukibaki upande wa adui. Hicho unachokingoja sio salama. Piga hatua, mengine Yesu atajua.
Zangu mikononi
Dakika za kusii zimekwisha, zimebaki sekunde 5, sekunde moja imebaki. Simama, njoo. Sekunde moja imebaki. Basi washiriki wote tusimame, tuungane na kwaya. Wakimaliza tupate ombi la mwisho. Tusimame wote pia, lakini wakati wamesimama waweza kupiga hatua uje mbele.
Pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyonayo.
Tunakungoja.
Ijapo twapita mazingira magumu, anajua safari yangu niliyonayo. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako. Twapita bondeni, pia milimani, ila tumaini langu lipo kwako.
Basi tuombe. Baba yetu mwema unayeketi mahala pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa ibada ya mchana huu wa leo. Umetuonyesha wazi dhahiri jinsi kinachoendelea nyuma ya pazia, na umetupatia uelewa huu ili tuweze kufanya maamuzi. Na watoto wako katika kanisa la Ukonga wamesimama katika ishara ya kwamba umefanya maamuzi ya kuendelea kuvipigana hivi vita upande wako wa ushindi. Baba, kawapatie na endelea kuwapatia nguvu za ushindi. Na kama kuna mmoja bado analegalega kwa namna fulani, Bwana mshike mkono, muinue juu, msimamishe tena Bwana, ili akasimame na kuendelea kuvipiga vita hivi, kwa sababu umekaribia sana kuja. Lakini pia upande mwingine wako waliotoka katika upande wa shetani kwa kuonyesha dhahiri mbele ya kanisa kwamba wamekabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo kama udhihirisho wenye kujiamini zaidi mbele ya kanisa, na wao nawaleta kwako mbele yako Bwana, waliosimama hapa mbele. Wamekuja kwa sababu ya ushawishi wa Roho Mtakatifu kupitia neno. Ninaomba uwatunze Bwana, ninaomba uwalinde Bwana, naomba uwaongoze Bwana, ninaomba uwatie nguvu, maamuzi walioyafanya yakawe ni ya umilele, ili wakapokea uzima wa milele. Na kwaya hii ya vijana hawa iliyoimba, kama kuna vijana kwenye kwaya hii hawana ajira, Baba wapatie ajira. Na kama kwenye kwaya hii kuna vijana wanaopambana na maisha, wana vibiashara, wana vimitaji, Baba wapatie mtaji mkubwa na wafungulie connections za kibiashara kwa jina la Yesu. Kama kuna vijana wanatafuta wenzi wa maisha wako hapa, Baba yatosha sasa katika usingo huo, waletee watu sahihi wenye hofu ya Mungu na wenye uchumi mzuri na wenye hofu ya kukutumikia wewe siku zote, ili wakawasaidie kuurithi uzima wa milele. Baraka hizi Bwana zikaambatane na mibaraka tele kwa watumishi wako waliosimama mbele Yako katika kanisa hili. Fungua milango ya kibiashara, fungua milango ya afya, fungua milango ya mahusiano kwenye ndoa, fungua milango ya mafanikio katika kazi zao za mikono, fungua milango ya mafanikio katika kazi zao za kuajiriwa. Lakini mwisho wa siku wapatie Roho Mtakatifu akawasaidia kutembea katika njia yako. Nami nimeomba kwa machache katika jina la Yesu, amen.